Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari, the Boss Lady. Tuko hapa na Team Zari, the Boss Lady. Team Zari bwana Team Zari wamekaa wanaona kimya kwa Tanasha Donna Oketch. So ikabidi bwana waulize na kwamba bwana Tanasha yuko wapi? Kwa sababu wanaona kimya sana. Kumbe nikagundua kitu kimoja, kumbe bwana hawa watu licha ya kuhate, licha ya kuchukia, lakini wanapenda kuwaona kila siku wakifanya matukio. Unaona bwana, ili pia wao waweze kuwasema. Wakikaa kimya wanaona mbona kama maadui wamekaa kimya. Unajua kama uko vitani hivi mnarushiana makombola, huyu anarusha, yule anarusha, yule anarusha, yule anarusha, alafu baadaye adui ukamwona amekaa kimya anasikilizia, lazima ustuke. Kuna nini hapa? Kwa hiyo ndio kilichotokea pia hata kwa Team Zari Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch. So ilikuwa ni mapambano. Tanasha akiposti hiki, Team Zari wanatukana, Tanasha akiposti kile, Team Zari wanamsema. Team Zari wanaamini Tanasha Donna Oketch bwana mara amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya kula pesa za Diamond Platnumz. Sasa hivi amekaa kimya, badala wajifikirie kwamba labda hata ameshaondoka, kila ambacho walikuwa wanakisema sasa kwamba Tanasha amekuja kula pesa za Diamond Platnumz amesharudi sasa wafurahie, lakini sasa hivi wanaanza kuuliziana kwamba jamani, hivi yuko wapi? Mbona sasa hivi haposti? By the way, siku ya jana niweza kukuletea Tanasha Donna Oketch bwana aliweza kuposti kwenye Snapchat yake, ilikuwa ni videos mbalimbali, lakini pia jumbe mbalimbali na ujumbe ambao aliweza kuposti Tanasha. Kwanza posti yake ya kwanza aliposti akiwa studio siku ya jana hiyo. Kwa Team Zari sasa, labda kama hamfahamu ni wajuze kwamba hapa bwana Tanasha bado yuko Tanzania, na siku ya jana kwenye Snapchat yake bwana aliweza kuposti akiwa studio akiwa anatengeneza nyimbo, na mara nyingi imekuwa ni desturi yake kutuonesha kwamba Tanasha bwana sio kwamba tu amekuja kukaa kelele mama, bali amekuja kutengeneza nyimbo, amekuja kuendeleza muziki wake. Lakini pia akaposti na ujumbe ambapo anasema siku zote unatakiwa ujue kuwa hakuna au hayuko mtu nyuma yako, uko peke yako katika mapambano yako yote. Inatakiwa upambane azifu uko peke yako, kwamba hakuna mtu ambaye yuko nyuma yako. Lakini pia akaja tena akaposti na video mbalimbali zinazomuonesha katika kimuonekano fulani hivi alikuwa anatembea ile catwalking, wanaita ni style mwendo wa paka. Na kama tunavyofahamu kwamba Tanasha alidai kwamba yeye singelikuwa kutoboa kwenye muziki basi angelikuwa ni mwanamitindo. Unaona bwana, kwa sababu mwili anao, sura anayo, shape anayo na kila kitu anacho, rangi ya ngozi safi na kila kitu. Kwa hiyo yupo bado, yuko Tanzania na yuko na NJ. NJ by the way ndo kwanza ameingizwa shule hivi karibuni. Kwa hiyo hawezi Tanasha Donna Oketch tena akamchukua tena mtoto na kumrudisha Kenya, lakini wako hapa Tanzania na maisha yanaendelea. Sema ndo hivyo Tanasha nadhani anarudia vile ambavyo alikuwa awali kwamba ni wakuja kwenye mitandao ya kijamii chap na kutoka, na kuja na kuchungulia na kutoka, na chungulia na kutoka, na chungulia na kutoka. Unaona bwana. So kama jana aliposti, so leo mpaka sasa hivi hajaposti chochote, labda ataposti tena. Kwa Team Zari wanaulizia kwamba Tanasha jamani, yuko wapi, mbona haposti tena? Mbona Tanasha hatumuoni? Tanasha yuko wapi? Wanamisi adui yao. Unaona bwana, nimecheka kweli kweli baada ya kukuta hii post wanaulizana eti Tanasha yuko wapi? Hivi bado yupo Tanzania au la? Manake ni wanataka kujua kwamba mtu anayemshambuliaga vipi ameshachukua maamuzi gani, kwamba amerudi zake Kenya, kula ambako Tanasha alidaiwa kwamba amekimbia kwa sababu ya maisha magumu, kwamba bwana Kenya sasa hivi pamepanda bei, hakuna kuishi kizembe, unatakiwa bwana uwaso kweli kweli, utafute pesa kweli kweli ndipo uweze kuishi. So Tanasha yetu anasema alishindwa maisha hayo, ikabidi akimbilie Tanzania ambako kuna Diamond Platnumz atakuwa anampatia pesa anaishi yeye na mtoto wake, kitu ambacho sio mbaya pia kwa sababu Salimzalia Diamond Platnumz. Kwa kama alimzalia manake hayo ndo mafao yake, hiyo ndo faida yake.
Ni kula na kujigaragaza kama ambavyo anasemaga Baba Levo. Sasa hapa wameposti picha ya Tanasha Donna Oketch alafu nakuja na kusema hivi, jamani, huyu yupo? Huyu yupo? Wanaulizana kwamba Tanasha Donna Oketch yupo au hayupo? Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba hana nyota huyo, lakini nadhani yupo. Unaona bwana, so watu wanasema hivyo. Kuna story hivi moja kipindi Tanasha Donna Oketch anaachana na Diamond Platnumz, kuna story iliwahi kutoka na ikasambaa sana eti oh, Mama Dangote bwana alimwambia Tanasha Donna Oketch waende kwa mganga ili akasafisha nyota yake, na kwamba eti Tanasha bwana hana nyota, ndio maana hata kwenye muziki wake hang'ai kama ambavyo wanang'aa wengine. Unaona bwana, so Mama Dangote akamwambia twende kwa mganga ukatengeneza nyota yako. So ni story ambazo zilikuwepo na watu waka connect dot pia. Diamond Platnumz alipokuwa pale kwa Fred Vunjabei dukani kwake, ilikuwa ni siku nadhani ya kugawa majezi ya Simba au ilikuwa kuna nini pale? Of course ilikuwa ni siku kama ya kugawa jezi za Simba. Diamond Platnumz alifika na akawa ameimbia pale mashabiki kidogo akiwa kwenye gari, akamwambia kwamba anatamani kukua na mwanamke, anatamani kuoa, lakini sasa yule mwanamke awe na nyota, sio unakuwa na mwanamke mambo yako yanazima, hakuna kitu kinaendelea. Yani ulikuwa ni mtu wa mafanikio, lakini unafikia hatua kwamba hakuna kitu unafanya mzee. Yani pesa unaingiza sawa, kila kitu kinaingia, lakini hakuna kitu unafanya mzee, yani upo upo tu. Kwa hiyo Diamond Platnumz akasema kwamba anahitaji mwanamke mwenye nyota. Watu wakasema kwa Tanasha labda alikuwa hana nyota. Pia akaja akasema pia kwamba Mama Twin anasema nowhere been seen. Pia akaja akasema mama pacha, lakini wapi? Kwa sababu kwamba kama yupo na anafanya kazi gani mzungu ndondocha. Huyu akaja akasema kwamba kwisha habari yake, chezea Watanzania weye bwana yupo na Zuchu king'ang'a. Kwa sababu kwamba nyota gundu, heri Diamond Platnumz ako na Zuchu kuliko mwenye kutaka child support same na ya Zari Boss Lady Gold Digger.